Winga wa Simba Luis Jose Miquissone amesema bao alilolifunga dhidi ya Al Ahly limezidi kumtengenezea heshima mbele ya kocha Piston ambaye alianza kufanya naye kazi Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia nakutana na notification. Nikuombe kama ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani ambazo zinajiri kunako anga za kitaifa, halikadhalika kunako za kimataifa, basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana na leo ikiwa ni Februari 26 mwaka 2021, basi tufahamishane kile ambacho tunacho na tunaambiwa Miquissone anasema nilimfunga Al Ahly kuwaonyesha. Naam, ni kwamba winga wa Simba Luis Jose Miquissone amesema bao alilolifunga dhidi ya Al Ahly limezidi kumtengenezea heshima mbele ya kocha Piston ambaye alianza kufanya naye kazi Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Alimfunga makusudi ili kumuonyesha kitu. Anasema hata aliposema ni moja ya wachezaji hatari katika kikosi cha Simba wala hakukosea, kwa vile ananifahamu vizuri na anaelewa mambo mengi kutoka kwangu, jambo ambalo linasababisha niweze kujiandaa na kujituma zaidi. Nilitenga muda zaidi wa kujiandaa kwa kutambua nilikuwa nakwenda kucheza mechi kubwa dhidi ya timu ambayo kocha wake namfahamiana naye na natakiwa kuwaonyesha ama kumuonyesha kuwa nimeimarika zaidi ya mara ya mwisho tulivyoonana. Kile ambacho nilipanga kwenda kukionyesha uwanjani, nashukuru kwa kiasi kikubwa nimefanikisha na kuifungia timu yangu bao muhimu ambalo tulikuwa tunalihitaji. Limeamua mechi, alisema Miquissone. Kweli bao ni zuri kutokana na aina yake ya ufungaji, lakini uzuri zaidi ulianza tangu mwanzo wa kutengeneza shambulizi ambalo lilitokana na mchango wa wachezaji wenzangu ambao wamefanya kazi nzuri na niwapongeze kwa hilo. Alisema ushindi huo kama timu walikuwa wanaohitaji zaidi ili kujiandaa ama kujiweka katika nafasi nzuri kwenye kundi na kufikia malengo ya kucheza nusu fainali ya mashindano hayo makubwa. Anasema kufunga bao dhidi ya Al Ahly si jambo dogo kama wachezaji ama kama mchezaji, limenipa ari na morali ya kuendelea kujituma zaidi, kwani nina imani tutakuwa na mafanikio ndani yake kwa timu na binafsi. Tuendelee kushirikiana kwa kila mmoja kutimiza majukumu yake na kwa nafasi yake. Nina imani Simba hii itafika mbali katika mashindano haya ya kimataifa, pengine zaidi ya nilivyodhaniwa ama ilivyodhaniwa, na hilo linatokana na ubora wa wachezaji waliopo ndani ya kikosi, alisema Luis Jose Miquissone ambaye ndiye mfungaji wa bao la Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo uliochezwa Jumanne ya wiki hii pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kufanya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Basi kufikia hapo niseme sina la ziada, ila kama bado huja subscribe alafu ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri. Bao kali la Luis Jose dhidi ya Al Ahly limewapandisha mzuka wa Arabu na wameanza kufika bei kwa kupiga simu na kumtumia vimeseji kwenye WhatsApp wakiulizia kama jamaa anapatikana. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo ni kupata taarifa zetu bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani, tunaambiwa Waarabu wamefika bei kwa Miquissone. Sawa. Ni kwamba bao kali la Luis Jose Miquissone dhidi ya Al Ahly limewapandisha mzuka wa Waarabu hao na wameshaanza kufika bei kwa kumpigia simu na kumtumia vimessage hivi kule WhatsApp wakiulizia kama jamaa anapatikana. Iko hivi, kabla ya mechi ya juzi klabu tatu tofauti ikiwemo hao hao Al Ahly zilikuwa zikimtolea udenda Miquissone baada ya kukoshwa na uwezo wake, lakini bao alilofunga juzi limeongeza tamaa zaidi kwa timu hizo ambazo tayari zimeanza harakati za kumnasa. Kupitia Talent Online TV na tukishirikiana na gazeti la Mwanaspoti, limejulishwa kuwa tayari kuna ofa tatu mezani kwa Simba kutoka kwa klabu kubwa Afrika zikimtaji nyota huyo, na kilichobaki ni uongozi wa timu hiyo na Luis mwenyewe kuamua wapi aelekee msimu ujao. Lakini wakubwa wa Simba hata hivyo hawako tayari kumuuza kwa sasa. Kati ya ofa hizo tatu, mojawapo ni kutoka Al Ahly na nyingine ni ya CR Belouizdad ya Algeria ambayo iko hapa nchini kucheza mechi yake dhidi ya mabingwa Afrika Mamelodi Sundowns Afrika Kusini Jumapili ijayo, ingawa ofa ya tatu bado haijatajwa inatoka klabu ipi hasa, ingawa inatajwa kuwa ni kubwa Afrika. Nukuu, anasema kuna viongozi wa Belouizdad walikuja kutazama mechi na wameonekana kuvutiwa na Miquissone na wametuuliza kuhusu mkataba na thamani yake, hivyo wameahidi watatuletea ofa rasmi, alisema kigogo huyo mmoja wa Simba. Kutokana na hilo stahili ya ufungaji pamoja na thamani ya idadi ya nyota 9 wa Al Ahly walioshinda kumthibiti Miquissone wakati akifunga Simba bao pekee la ushindi juzi, inaweza kuleta neema kwa winga huyo na klabu yake siku za usoni. Nyota huyo wa Simba alitumia uwezo binafsi kwa zidi ujanja wa wachezaji 9 wa Al Ahly na kuifungia Simba bao lilowafanya ikae kileleni kwa msimamo wa kundi A la ligi ya mabingwa Afrika msimu baada ya kufikisha pointi 6 katika mechi mbili. Miquissone alifunga bao hilo katika dakika 31 ya mchezo wa shuti kwa shuti kali la mguu wa kulia alilomshinda mlinda mlango Mohamed El Shenawy wa Al Ahly na kujaa kimiani mara baada ya kupokea pasi fupi kutoka kwa Clatous Chama. Mara baada ya kupokea pasi hiyo ya Chama, Miquissone aliwahadaa wachezaji wazuri wa Al Ahly Aloudin na Akram Tawfik na kisha kufanya ama kuachia fataki ambalo lilikwenda kutikisa nyavu za wapinzani wao. Lakini ukiachana na ufundi uliotumika katika ufungaji wa bao hilo, Miquissone aliwazidi ujanja wachezaji 9 wa Al Ahly ambao walikuwepo pale jirani yake wakati anapokea pasi hiyo ya Chama na kujaza mpira nyavuni. Jambo la kushangaza zaidi, wachezaji hao 9 walioshinda kumdhibiti Miquissone asifunge bao hilo kwa jumla wana thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 27.2, ambayo ni zaidi hata thamani ya uchezaji lakini pia uwekezaji ya klabu ya Simba. Ndio wachezaji 9 ambao walizidiwa ujanja na Miquissone wakati anafunga bao hilo ni kipa Mohamed El Shenawy, mabeki Mohamed Hani, Mohamed Wahid, Badri Banoun na Yasser Ibrahim, viungo Hamadi Fathi, lakini pia Akram Tawfik na Alou Ding pamoja na mshambuliaji Junior Ajayi ambao kwa jumla wa mtandao wao wa uhamisho wa wachezaji nao wana thamani ya euro 9.8 milioni sawa na shilingi bilioni 27.2. Wakati Miquissone anafunga bao hilo, golini alikuwepo mchezaji ghali zaidi katika kikosi cha Al Ahly, kipa na nahodha El Shenawy ambaye thamani yake ni euro 2.5 milioni, zaidi ya shilingi bilioni 6.9. Mbele karibu kabisa na Miquissone alikuwepo kiungo raia wa Mali Aliou Dieng ambaye kwa sasa thamani yake sokoni ni euro 1.5 sawa milioni hizo sawa na bilioni 4.2, ambaye kushoto kwake alikuwepo kiungo Akram Tawfik mwenye thamani ya euro 400,000, zaidi ya shilingi bilioni 1.1. Jirani nao upande wa kulia alikuwa beki wa kulia wa Al Ahly Mohamed Hani mwenye thamani ya euro 1 milioni 1, euro 1 milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.7. Na nyuma yao walikuwepo mabeki wawili wakati Badri Banoun na Yasir Ibrahim. Thamani ya Badri Banoun ni euro 1.1 milioni lakini pia ambao ni sawa na shilingi bilioni 3.1, huku ile ya Yasir ikiwa ni euro 600,000 sawa na bilioni 1.7. Ukiondoa hao kulikuwepo pia kiungo Hamid Fath mwenye thamani ya euro 800,000 sawa na bilioni 2.2, beki wa kushoto Mahmud Wahid mwenye thamani ya euro 400,000 sawa na shilingi bilioni 1.1, ambaye mbele yake alikuwepo mshambuliaji Junior Ajayi mwenye thamani ya euro 1.5 milioni sawa na bilioni 4.2, ambaye alishuka chini kusaidia ulinzi. Lakini wakati nyota hao 9 wa Al Ahly wakiwa na jumla ya thamani hiyo ya fedha, Miquissone aliyefunga ana thamani ya euro 150,000 milioni sawa Euro 150,000, ndio sawa na shilingi milioni 400. Milioni 416, milioni 416, kwa mujibu wa mtandao huo wa www.transfermarket.com. Nadhani hiyo itakuwa imeeleweka kimtindo fulani, sio mbaya. Haya bwana, thamani hizo za wachezaji ambao walishindwa kumzuia Jose katika lile goli lake ambalo alifunga kwenye mchezo ule wao wa pili dhidi ya Al Ahly kwenye klabu bingwa Afrika, mchezo uliochezwa tarehe 23 ya mwezi huu wa pili mwaka 2021 na kufanya Simba kujikita pale kileleni kwenye kundi lao wakiwa na pointi zao 6 na magoli yao mawili baada ya kucheza michezo yao miwili. Kumbuka mchezo unaofuata dhidi ya El Merreikh na watacheza kule ugenini. Sasa hapa Simba nao wakiweza kushinda basi watajiweka vizuri na kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa sawa. Bwana, hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia kutana notification. Kama bado hujafanya hivyo, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka Instagram account ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa, hali kadhalika kunako zile za kimataifa. Basi tunahakikisha tunakusogezea hapo mubashara kabisa masaa 24 siku 7 za wiki. Niseme sina la ziada, naomba tu nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme